Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Bado niko Sabasaba Meet Your Star, bado niko undani na hapa nipo kwa Wolper and Richi Mitindo. Nipo katika banda lao ambapo hapo utakutana na nguo za kiume, nguo za kike, lakini pia utakutana na mazaga tofauti tofauti. Niko na Richi Mitindo hapa na namuona peke yake wakati bango limeandikwa Wolper and Richi Mitindo. Kwanza Richi, mambo vipi?
Poa, ni aje?
Safi, mzima.
Mungu mkubwa sana, namshukuru.
Mbona nakuona peke yako alafu pale umetuambia ni Wolper na Richi Mitindo?
Mama pia anamalizia kushuti series yake ya pazia. Kwa hiyo na imani mpaka saa 10 atakuwepo hapa, kwa sababu kashaongea nao kule, mpaka saa 10 nitakuwa naye hapa.
Okay, sawa. Na kwa nini mliamua kukaa sehemu moja kwamba sio kila mmoja akakaa banda lake, kwamba Richi hebu uza huku mimi niuze huku?
Mimi na Mama P we are family.
Okay.
Na sasa hivi sisi pia ni mwili mmoja. Yaani hiyo yani kujitenga mimi ningeona kwangu kama nuksi. Kwa nini najitenga na mpenzi wangu?
Ambaye ni mama mtarajiwa, mke mtarajiwa.
Yeah, nisingeweza. Ndio maana tumeweka nguvu kwa pamoja hapa.
Okay. Na biashara inaenda vizuri.
Tunamshukuru Mungu, kama unavyoona watu wanakuja, wanatusapoti, watu wao wanaotupenda. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Okay. Na mtu akija hapa anapata vitu gani hasa?
Mimi na imani sio kwamba wanapenda vitu, wanatusapoti tu watu ambao wanatupenda. Sababu hii vitu huko nahisi huko pia vipo. Yeah, kuna matisha watu wanauza pia, kuna magauni watu wanauza pia, lakini for love ya kwao kuja kwetu wanatusupport tu, vitu vyetu wanavipenda kiukweli.
Tukimzungumzia Wolper kuna namna fulani unamuongelea, yani kuna namna hata sauti yako inavyotoka juu ya Wolper. Yaani kuna namna mimi naisikia Wolper ana nini ambacho Richi anasema yes I'm proud of her.
Naweza nikasema she is perfect kila idara. Yeah, binadamu hatujakamilika, lakini ye kuwa na mimi naona kama si nieleze vipi kiukweli. Yaani nashindwa hata kumdefine Mama P. Lakini kiukweli ananifaa kwenye kila wakati na ananitosha kwenye kila idara. Kwa hiyo nampenda sana mpenzi wangu. Kwa hiyo siwezi kumdefine.
Tumeambia vikao vimeshaanza vya harusi.
Yeah.
Ulitumia muda gani ama ilichukua muda gani mpaka kusema yes huyu mwanamke mimi namuoa bila hata kumwambia yeye?
Mimi ndo napanga ndoa. Ningekuwa sitaki kumuoa, hamna mtu yote ambaye angeniforce. Kama nilivyokuambia, she is perfect wangu mimi. Ilichukua miaka 2 kwa sina budi awe wangu.
Wanasema ndoa ndo kiunganishi, na kwenye ndoa za Kikristo ndoa ni moja. Otherwise itokee kifo ama swala ambalo itafanya baada ya miaka kadhaa ndo talaka itolewe. Kwa upo tayari kuvumilia yoyote au unajiandaaje na yoyote?
Kiukweli namuomba sana Mwenyezi Mungu nisigombane na mama kuja gombana hata ndotoni vile, nikiwa hata nagombana naye napata pressure. Kwa hiyo hilo tunaomba sana Mwenyezi Mungu atuepushe nalo. Na Mungu mkubwa, tunaishi kwa amani. Mapishi star, mimi ni maarufu pia, lakini kungekuwa na tofauti baina yangu mimi na yeye mngeziona na singechukua muda mrefu. Tumekaa miaka 3 sasa hivi na kila kitu kiko sawa. Mambo ya ugomvi sijui nini tushachunguzana vya kutosha. Kwa hiyo hata kwenye ndoa haitakuwa na mambo hayo. Sawa, mikwaruzo inatokea, lakini sio mikwaruzo hiyo. Yeah.
Wanasemaga wanawake wana tabia ya kununa nuna, wanagubu. Wolper na nini kati ya hivyo?
Hamna binadamu alokosa, yani kila wenyewe wanasema kila binadamu ana nyongo. Ununa anapouziwa. Kwa hiyo lakini namuomba sana Mungu na, kwenye mapenzi vipogo hivyo, lakini sio ugomvi huo ananuna, no. Gubu lake labda nimechelewa kurudi. Ya vitu vya kawaida tu hivyo, mambo ya mafoleni ya barabarani, na nikifika ananielewa, namshukuru Mungu.
Okay. Wolper ameanza, unamuona wapi?
Namuona very far kiukweli, sababu mimi ndo nimemshuniangusha from mpaka sasa hivi. Yeye kaanza biashara 2016 mpaka sasa hivi miaka 7 inatosha kwamba huyo mtu kashaishia njiani, kwa sababu mwanzo mgumu, na ukishavuka hapo kwenye biashara wewe una kitu. Kwa hiyo yeye ana kitu mpaka leo yuko hapa.
Kwa ile picha aliyoposti Wolper akasema mwaka 2016 ulikuwa ndo mzigo wake wa kwanza kwenda kuuchukua.
Yeah. Ndio maana nakwambia mpaka leo kapambana, yuko hapa alipokuwa. Mungu mkubwa, God did.
Okay.
Yeah.
Tuna mpango labda kufungua duka kwa ajili ya P la watoto na nini?
Huo mpango upo. Upo na Mungu akisaidia mwakani panapo majaliwa. Yeah.
Haya, na ndoa lini?
Mwezi wa 11 nafunga ndoa na mke wangu kipenzi Mama P. Mungu atuepushe na usta za binadamu wenye chuki, mzidi tu kuchukia, wenye upendo juu yetu mzidi tu kutupenda, tunawapenda sana.
Bana, mimi nakutakia biashara njema.
Asante sana.
Msalimie P.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.